Mbona anasema maneno makali atachukiwa? Nani kawaambieni mimi nimeteuliwa kuja kupendwa?
Hizi ni nondo za habari kutoka hapa Kemgongo TV na mimi ni Olivia Moses. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amewajibu wanaosema kwamba atachukiwa kwa kusema maneno makali, akisisitiza kuwa yeye hajateuliwa kuja kupendwa bali kusimamia watu wasikilizwe na watatuliwe kero zao. Dr. Mwigulu amesema kwamba Tanzania haina uhaba wa wafanyakazi, hivyo watendaji wa serikali watakaopuuza agizo lake la kusikiliza kero za wananchi wajiandae kupoteza kazi zao. Aidha, Dr. Mwigulu amesema mazoea ya watendaji kupokea shida za wananchi kama salamu haikubaliki, ambapo amewataka watendaji wa serikali kusoma alama za nyakati na kuacha kufanya kazi kwa mazoea, huku akionya uzembe wa watendaji wa ngazi za chini kushindwa kutatua kero za wananchi au kuziwasilisha kwa ngazi ya juu yao, badala yake wanawaacha wananchi wenyewe wafikishe kero zao ngazi za juu ikiwemo kwa rais. Dr. Mwigulu Nchemba ameyasema hayo akizungumza na wananchi wa Same leo Februari 18, 2026 katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Kilimanjaro.
Nilisema wakati naapishwa kwamba wananchi watasikilizwa. Yule aliyedhani ni mzaha atapoteza kazi. Nchi hii haina shida ya watu wa kufanya kazi. Tunaweza kupanga safu zaidi ya tatu ofisini na zikafanya kazi. Hatuwezi tukawa na wananchi wanalialia, wanahangaika, hawasikilizwi, wanakosa wapeleke wapi kero zao, halafu mkataka tuambizane maneno matamu matamu. Eti sasa mbona anasema maneno makali atachukiwa? Nani kawaambieni mimi nimeteuliwa kuja kupendwa? Mimi nataka kusimamia watu wasikilizwe. Uzembe, uzembe, uzembe haukubaliki. Kuna kijana mmoja aling'atwa nyoka, nimeambiwa na hiyo habari hiyo. Kuna kijana mmoja aling'atwa nyoka Mweza pale. Yuko mtoto kang'atwa nyoka, yuko na bibi yake, kafikishwa mpaka hospitalini. Amefikishwa hospitalini pale, wanamwambia kalete kwanza 170,000 ndo aweze kutibiwa. Bibi hana 170,000. Katoka kwenda kuweka rehani sijui nini huko dhamana, atafute hiyo fedha. Anakuja kurudi ameshapata hiyo fedha. Yule aliyempokea anamwambia kumbe hata hiyo dawa hapo hana. Amewashamchelewesha mgonjwa mpaka akapoteza maisha. Nimefuatilia nikakuta hospitali ile haikuwa ya serikali. Na yasema haya ili watu waamke, watu waamke. Watu waamke. Ndio, watu waamke. Watu wasizoee shida za watu. Unapokea shida, unapokea kero, kama unapokea kama unaona kama umesalimiwa tu, kama salamu tu. Ukishakuwa ofisini una wajibu. So namwachia kila mtu ahangaike na jambo lake. Nafurahishwa na wenzetu wa elimu. Mwanafunzi akiona kuna kasoro kasoro kwenye uandikishaji ama mtihani ama nini, wale walimu wanafuatilia wenyewe mpaka taifani. Mtoto analetewa tu namba ile ya mtihani bila kutoka kwenye shule iliyoko pale kijijini kwake. Sisi huku mnataka mwananchi apambane kupeleka shida yake mpaka iende kwa rais. Huku kwingine kote ngazi zote wanafanya nini? Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata wewe wanakugeuzaga kuwa ndo mtumwa. Badala ya kupata shida zinazotoka kule kwenye makata, kwenye vijiji, wanasubiri mwananchi mpaka akuone, mpaka aje kukuona.
Wagawieni, kila mtu asimamie eneo lake, ajue kero zilizopo kwenye eneo lake. Siku ukienda mpaka kwenye kijiji ukakuta kero zile zipo, ndo unaanza kuzisikia. Mwenyekiti wa kijiji yupo, mtendaji wa kijiji yupo, wengine wanatembea na mihuri tu kuuza maeneo. Nimefika pale Mombo nikafukuza serikali yote ya kijiji. Bize kutembea na mihuri kuuza maeneo peke yake, kusikiliza hakuna. Twende tukae, tutaelewana tu. Watu wameanza kuzoea, wanazoea shida wanazopata wengine, wanazoea wao. Wanaotakiwa kutatua wanazoea. Akielezewa kero yoyote ile anaona kama amesalimiwa tu. Mwananchi anakuja na kero, anasikilizwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze, niliposikia mmewasikiliza, hiyo nimeifurahia. Tunataka mwananchi akishasikilizwa apate majawabu ya hiyo kero yake. Mwananchi anaenda, nimetoka Tanga nako nimejionea, nimeshawapa maelekezo. Anaelezea kero yake. Wengine wanajisikia ndio ukubwa na ndio usomi kuwa ofisini kumwambia uje kesho. Akija kesho anaambiwa aje kesho kutwa. Akija kesho kutwa njoo wiki ijayo. Akija wiki ijayo ameshasahau hata hoja aliyoambiwa. Hivi ulisemaje? Nimesema utaratibu wa kuzoea shida za watu na kuona ni kama salamu. Someni alama za nyakati.
Kwa wingi wa habari hizi na nyingine nyingi, tembelea hapa hapa Kemgongo TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.